Jua. Sijui babu zetu wanafurahi wakisema hatukutaka kuona mwaka kama huu. Babu zetu wanafurahi wakisema hatukutaka kuona kizazi hiki. Taifa linaangamia kwa sababu spirit ishaingia. Angalia bidii za wachungaji wetu tulizokuwa nazo za kwenda crusade, maombi, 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 ilipungua sababu hiyo spirits, hiyo ndege ishaiba mioyo za wachungaji wengi. Tunang'ang'ana sisi tuliobaki, lakini tunashindwa kwa sababu waliotutangulia nao washashindwa. Kwa hivyo inatulazimu tusaidie watu walio, yani mwenye anakuja ndio unasaidia. Hatuna nguvu za kwenda kupigana nje. Hatuna hizo nguvu. Imani ya watu ishabadilisha, hawaoni kanisa kuwa ni la maana. Kama watu wanaweza enda kupigana kanisani, watupe tear gas kanisani, waumize watu kanisani, mpaka wachungaji watokee mlango wa pili wakitoroka wakiacha kanisa, wakifuata kiongozi fulani. Sasa imani inaabudu watu, si Mungu. Mimi niliona pastors wa mabishop wamevaa gown, wanaingilia kwa kichaka, wanaruka fence, wanafuata mheshimiwa fulani. Wameacha madhabahu. Hawa walikuwa wanafuata fedha, si Mungu. Sababu hiyo ndio inasababisha taifa la Kenya limetingika. Tunaweza vaa gown lakini hatuangalii Mungu, kumbe tumeangalia wanadamu. Na hapo ndipo Biblia inasema, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Mchungaji, hiyo Biblia ni ya wachungaji, si ya washirika, hata si ya waumini. Hilo ni neno la wachungaji. Mungu anaonya wachungaji, anasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Sababu wewe ni kiongozi, wewe ni pastor, amelaaniwa amtegemeaye. Na hii spirit ilikuja wakati rais alianza kuweka mapesa kwa kanisa. Wakati alianza kugawa pesa kanisani, wachungaji neema ilipotea ya maombi, wakaingizwa na spirit ya pesa. Kwa hivyo tamaa ikashuka ya fisi inaishi ndani mwao badala ya Holy Spirit. Na ilianzia kwa rais alipoingia. Sadaka kutoa si shida, lakini alipoingia. Na kwa nini akitoa lazima watangaze kwa vyombo vya habari? Sababu sadaka haifai kutangazwa. Na mbona wasitoe kwa siri? Mbona watoe hadharani? Hamuoni kuwa hiyo ni spirit ilikuja? Yesu alituonya mapema, kile unachotoa mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue. Na ndio wa viongozi wetu wanaua kanisa, because once wanakuja wanatoa hadharani, wachungaji wengine kwa vyombo vya habari wanaanza kumeza mate. Then wanaanza kupigana vita, huyo kiongozi atakuja lini kwetu, huyo kiongozi atakuja lini. Sasa wameacha kufocus Mungu, wamefocus kwa mwanadamu. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu alitoka makanisani. Hivyo ndivyo Roho wa Bwana alitoka. Na ndio unakuta makanisa yamedharauliwa, hayana nguvu, sababu walionyeshwa miliki za fedha. Yesu, Ibilisi akaja akamwambia Yesu Kristo mwana wa Adamu, akamwambia Ibilisi, ukiniinamia nakupa urithi huu wote. Yeah. Ukiniinamia nakupa urithi wote. Biblia inasema tuheshimu a king, mfalme. Tuheshimu mfalme lakini tulinde katiba. Tuheshimu mfalme lakini tulinde katiba. Tuna viongozi wengi wapo. Tuheshimu mfalme Lakini tuilinde katiba ya kiroho, Biblia. Hizi fedha zimeharibu huduma. Mungu hayuko kanisani, Roho hayuko makanisani, naambia kweli. Na ndio wakati huu Roho wa Mungu atajitenga na makanisa, because saa hizi wachungaji wengi sasa wameangalia campaign. Wameangalia vile ambavyo pesa za kampeni zitakuja makanisani mwao. Wameanza kimbia na kujua wakubwa wako wapi, wadogo wako wapi. Saa hizi unaweza kanyagwa hata kidole. Kwa sababu gani? Mbio ziko. Nani tupeangie program? Ukienda sasa kwa ofisi za kina hawa wakubwa, pastors na mabishop ndio wamepanga line. Wanataka appointment, atakuja lini kwa kanisa letu? Tungalikuwa na bidii ya kumtafuta Bwana kwa njia hiyo na tuwe na umoja, kanisa la Bwana lingeheshimiwa. Tuangalie Mungu aishie. Taifa sasa limekuwa ni matusi. Unajua kiongozi rais akitukanana ni taifa limetukanana, na pia ni aibu katika nchi zingine, na ni aibu katika ama katika shule. Ni aibu kubwa. Naamani alikuwa na ukoma, lakini hakuna mtu alijua ukoma wa Naamani ulikuwa nini. That's why wataalamu walijaribu wakashindwa. Mpaka wakati aliendea nabii. Nabii akaogopa kumkaribia maana ya ukoma, akamwambia ende ujichovye kwanza katika mto ili ukapone. Lakini hakumwambia ukoma ni wa nini. Ndio nakuta hata kiongozi rais akikuja kwako, unajua kuna kumkemea, lakini bado ni king, bado ni mfalme. Hatujui kama watu husema anaibiwa kura ama haibiwi. Mungu ndiye anajua na yeye, because Mungu ndiye anayechagua mfalme. Na unaweza kuwa na ukoma na ukachaguliwa tena na Mungu, kwa sababu akiangalia haoni mtu ambaye anaweza kuwa karibu na kitu ndani mwake, hata kama ana ukoma, lakini kuna kitu alichokiwakilisha kwa Bwana, Mungu akakiangalia. Wakati mwingine Mungu aangalie vile tunavyoangalia. Hayo mambo yote yenye wanaongea, Mungu angaliangalia, hangechagua hapo mfalme. Lakini Mungu hakuangalia. Sasa hii ni mambo ya mwili kwa mwili. Hiyo ni mambo ya mwili kwa mwili. Hapo sasa kuna hatari katika taifa la Kenya. Mpaka Wakristo tuombe, wenye wananisikiza tuombe. Na usisema kwamba huwezi omba huko karibu, hata utakuwa affected. Nchi ikitingika, kila mtu anatingika. Taifa likitingika ni kama corona. Kila mtu atatingika, shule zitatingika, economy itaharibika, kila kitu itaenda mbaya. Kwa sababu gani? Taifa limetingika. Mfalme akitingika, taifa limetingika. Chenye hakifai mfalme ni kutingika. Akitingika, wadogo watakuwa wapi? Lazima tulilie Bwana, tuambie Mungu Adonai El Shaddai, tazama taifa letu limo hatarini. Tazama taifa liko hatarini kubwa. Hatujui tutaenda wapi na hatujui tutatoka wapi. Mimi Asheri nikitingika, Edeni imetingika, branches zimetingika, Wakristo wametingika, wachungaji wametingika, wote wameanguka. Matusi hapo tu. Lakini huwezi jibiana na watu wajinga. Wewe unaangalia Mungu aliyekuita. Ukiona ukiwa mchungaji watu wanakutusi, wakikuweka kwa mitandao, mchungaji hufai kujibu, unanyamaza kimya. Kwa sababu wanatafuta vile utaanguka. Na ni mbinu ya shetani kuwatumia ili waone umekasirika. Waone tu, uliona mheshimiwa mmoja anasema tulifurahi akasirike tu. So wanatafutanga tu mtu akasirike ili awachane ndio waseme umeacha. Kwa hivyo mimi nilipookoka, Baba Yesu aliniambia ya kwamba ninakutuma kati ya umbwa mwitu, uwe na busara na uwe mwaminifu na usijibu haraka. Hata we Elijah, hata Musa akija akae hapa Kenya mwezi mzima, kesho yake watamtusi.
Hata mwana wa Adamu akishuka akae hapa Kenya mwezi mzima, watamtusi, hata watamkaribia. Mtaenda kupika kwa nyumba muache, mtaenda shughuli zenu mumuache, mtamkimbilia mara ya kwanza, ya pili mtamsahau, mtaenda kwa nyumba zenu mshughulike. Kwa hivyo taifa la Kenya linatingika. Kiwango chenye taifa la Kenya kinaenda kufikia siku nzuri. Ile njia viongozi wanaochukua si nzuri. Wanachukua njia ya kuuana, wanachukua njia ya ukabila, italeta shida kubwa. Hayo matusi yameanza kuleta ukabila. Naomba wana devices wazuri. Hata wangemshauri rais, wamwambie wachana na hivi vitu, focus kwa maendeleo ya nchi, focus vile watoto wataendelea shule, tembelea shule. Mimi angekuwa mimi rais number 1, ningekuwa naenda shuleni, natembelea watoto kwa wiki, natembea kama shule 5. Number 2, kwa maana nishachaguliwa, wewe huwezi campaign, campaign yako ni kazi, huwezi simama kwa magari vile anasimama. Number 2, tembelea hospitali. Unaweza enda Moyale, unaweza enda Kisii, unaweza enda wapi, unaweza enda Bungoma, unatembelea tu hospitali, ukichunguza vile zinafanya kazi, ukiuliza kama kuna madawa, kama kuna madawa, kama hata governor na watu wako, hii sikujalishe, una uwezo wa kwenda kuona kweli ile kazi uliyowatuma wanatekeleza, ama wanakuja kudanganya State House na huku hakuna kazi. Unajua rais pia mnaweza mlaumu kwa sababu hawa watu ndio wanamfunikanga. Wakienda wamejaa mbele yake wanamfunika funika, au kwetu ni kuzuri, na huko kumbe moshi unawaka. Mwingine nasema uongozi, kiongozi ni kazi ngumu sana. Angekuwa mimi yeye, ningekuwa najaribu kujua shida za taifa ziko wapi. Wakati gharika lilikuja likapiga, angekuwa mimi yeye, ningevaa gumboots. Naonanga akivaa gumboots elements na zile ma reflector, nikavae gumboots niende nisimame town na niamurishe town ile tengenezwe hiyo siku, nikirudi siku 3 imeisha. Kuamurisha tu, aseme anataka drainage zote aone zinateremka. Number 1, number 2, number 3, hivyo akuja angalie, aende hata supermarket, aingie supermarket mwenyewe, aingie supermarket, aende aone, sukari kwani mnauzaje? Oh, ni 160. Aende akae chini ajiulize 160. Aende kwa factory, hii sukari kwani inatoka kuna pesa ngapi? Kwa sababu inaweza kuwa ati inauzwa 60 bob kwa factory, lakini ikifika tu hapa ni 160. Ajiulize kwa nini, hata kama kuna ushuru inakatwaje, inafanywaje ndio ikuje 160? Aulize, hapana, mnaumiza raia, na atangaze bei. Sasa wakati walileta soko huru, kila kitu iliharibika. Rais ni mtu wa kazi, ni mtu wa kazi, lakini advisors ndio hana. Ana watu wa vitina badala ya watu wa maono. Even a church, in the church, kama una vitina, watu wa vitina wanakusurround, hainanga maono. Utasikiliza watu wa vitina, lakini hawakuelekezi vile tutasonga mbele. Sasa unakuta church inakuwa na shida. The same na rais, waliomzunguka ni watu wa vitina, kujua huyu ameongea hii, huyu ameongea hii, wanamwambia huyu ameongea hii, wanamwambia huyu ameongea hii. Badala kumwambia rais, leo ni Friday, tukupangie kesho Saturday, tembelea shule fulani. Vile Moi alikuwa anatembelea shule, aende aimbe na watoto wa shule, aimbe nao wafurahie, achukue imani yao, achukue imani yao. Aende kwingine afanye huduma.
Iwe nchi iko aje. Lakini wapendwa, tutaomba Mungu akaleta amani, akasaidie taifa letu tukufu la Kenya. Mungu alitupa nchi nzuri. Watalii wanakuja Kenya. Nyinyi mnaendanga Amerika? Wanakuja mpaka hapa, wanapanda mandege wakikuja kuona wanyama, wakikuja kuona Kenya, kwa sababu Mungu amewabariki. Hata wazungu wanatamani kukaa Kenya. That's why wanakuja Kenya kuleta fedha. Lakini nyinyi hapa Kawangware mshaipeleka pesa Amerika because hawana kitu ya maana. Kenya ni taifa linastahili kuheshimiwa. Kenya inajulikana katika mbuga za wanyama. Kenya inajulikana kuwa watu wa bidii. Kenya inajulikana kuwa wasomi wazuri. East Africa, Kenya ni mbele. Lakini sasa watoto wetu hawana maono kwa sababu viongozi wameshindwa. Viongozi wameshindwa. Kazi ziko. Kazi ziko. Nawaambia kazi ziko. Lakini kama viongozi hawana maono, hakuna kazi. Watazidi kunyanyasa watu, kufuta watu kazi. Kuna mashini nyingi sana ziko Kenya. Unaweza bishana na China. China ina population ya watu wengi sana. Mashini nyingi ziko Kenya zimechukua kazi ya watoto wetu. Sasa watoto, kama mashini moja inafanya kazi ya watu 10, na hiyo mashini inalipwa 100,000, na watoto wangelipwa 60,000 ama 70 ama 80,000. Sasa mashini imechukua, na hiyo mashini sasa ni mtu mmoja anachukua hizo pesa anaweka kwa mfuko. Watoto 100, watoto 50 wanaenda kulala njaa. Nakwambia ningekuwa singerudisha nchi nyuma, ndio ingeenda mbele, ningerudisha kazi. Singeweka sheria nyingi sana. Singeweka sheria nyingi sana ya kwamba wakipata ukiuza njugu unashikwa. Unashikwa kwa nini? Na ndio unalia labda hujakunywa chai. Tena hizo njugu wenye wanachukua kanju wanakula. Alafu wanaenda tena wanasema utoke na 2000. Ningetoa sheria tudogo tudogo twingi twenye tunaumiza nchi. Rais ana uwezo wa kusema wanaofanya biashara wadogo hata wasilipishwe. Hizi pesa zenye wanang'ang'ania wakiharibu, hata wasitozwe ushuru. Watu walio na biashara vidogo wanaojaribu kuinuka, hata badala ya kuwatoza ushuru wangekuwa wanapewa 2000 every month. Lakini kwa sababu fedha wanachukua wakiziweka, nchi imeleta shida, youth wanakosa kazi. Ukienda ujaribu hapo unafukuzwa, ujaribu hapo unafukuzwa. Umesoma. Umesoma, umemaliza form 4 na walikuahidi ukimaliza utapata kazi. Umeenda university umemaliza, bado unazunguka. Ukienda kwa ofisi ya government hakuna kazi. Ukienda kwa ofisi ya government hakuna. Na kwa hiyo ofisi ya government tuna watu wanafanya kazi na hawana hata certificate na wanakula mshahara. Watoto ndio sababu wanajiuliza tunasoma kwa nini? Ukiwalazimisha kusoma wanasema tunasoma kwa nini? Wasichana wadogo wa shule wameacha shule, wanaona afadhali kuoleka mapema. Kwa sababu gani? Sababu hawana vile, wanaangalia wanaona dada zao waliomaliza kitambo, wakamaliza form 4 wakang'ang'ana mpaka wakapata degree, hata kwa nyumba alizaa, degree imeisha hivyo, anasema hakuna haja, bora nimejua 1 plus 1 is equals to 2. Maana hata so taifa ndio linahangaisha watoto wetu wasisome. Lakini watoto wangelisoma na waone future, waone walio mbele yao wamefaidika, wengewatia moyo, nilikuwa kama wewe nikasoma. Kuna watu hawakusoma lakini wametajirika, wanafanya kwa ofisi za government. So akitoka kule ni vigumu kuambia mtoto wa shule, yeye alifika standard 8, kumwambia aliye form 4 mjaribu sana, hata mimi nilisoma niko hapa, anashindwa atawaambia nini because hakusoma. Kwa hivyo tunaangusha watoto wetu kusoma kwa sababu nchi ikishatingika inakosa mwelekeo. Mimi niliwaambia mapema, nikaambia governors, nikawaeleza, nikawaambia unaweza fanya ukawa bora hata kama utapigwa vita, lakini hata ukifukuzwa kazini, lakini ionekane alikuwa mzuri.
Hiyo ndio sifa tu, alikuwa mzuri. Wasiseme alikuwa anatunyanyasa, alikuwa mzuri. Machozi ya watu inauanga mtu. Machozi ya taifa inaua watu. Unakauka, unakuwa mifupa. Why? Machozi ya watu ikilia inakuletea shida. Inakuletea shida. Hizi sheria ndogo ndogo zimefanya watu wengine wanatajirika. Ukienda traffic kwa barabara wanatajirika tu. Sababu kuna sheria, wengine wanashikwa hata hakuna sheria. Gari ni nzuri, anakusimamisha. Anaanza kuambia kitu yenye hata ukiangalia haina maana. Wewe unakimbia unaenda kwa maziko au unaenda mkutano fulani, traffic anakusimamisha. Ukimuuliza unaenda wapi? Mbona uko mbio sana? Mbona umeenda speed ya 120 badala gari imewekwa speed ya 240. Gari yenyewe ikikuja Kenya imesajiliwa kwa speed ya 240, unashikwa na 120. Hiyo ni nini sasa? Nakwambia kifo ikitaka kukumaliza hata uende speed ya 30, unagongwa tu na lori. Sasa vitu kama hizo ni za ndani. Huyu mtu anawekwa pale, anaambiwa sasa kama ni hivyo toa 2000. Sasa inabidi atoe. Ukisema hakuna, atabidi atoe aende mahali anaenda, lakini anaenda kwa machozi, anaenda akilia, machozi inakuja kwa government kwa sababu gari iko na 240. Unataka iende lini 240? Na hakuna barabara Kenya ya 240, kila mtu anaenda na 120. Na hiyo mbio si mbaya, ni njia moja tu ya hawa kufanya nchi iwe ina, yani iwe na hapo ndio sasa corruption zinaingilia, wanachangia sana. Maaskari wanajivunia maana wamepata njia ya kukula fedha kwa njia rahisi. Kuna sheria ndogo ndogo ambazo hata hazina maana, hazina maana kabisa. Hiyo ndio kitu imesumbua nchi, imeharibu nchi, imetesa taifa. Watu wanajaribu wanashindwa. Nikaona mwingine anasema Kenya kuna Nairobi kuna traffic, magari ni mengi sana, watu wamenunua. Ulikuwa unataka wanunue nini? Sababu ukiangalia bus, nimewarudisha wakati wa Moi. Bus Kenya bus zilikuwa unaingia mpaka mnasimama katikati, mnapangwa, hakunanga traffic. Lakini wamepima gari inabeba watu 60 ama watu 30 ama 15. Utakaa pale alafu jamu iko mbele. Watu wanatoka town saa 6, inabidi mtu ajinunulie gari. Anasema kama ni hivi sitapanga line, wacha niende na gari. Sasa ndio traffic inakuwa nyingi. Nimewambia kuna sheria zingine zilikuja za kunyanyasa hata si kusaidia, na zinatajirisha wengine. Kwa hivyo Kenya ni nchi, ni taifa lenye Mungu alipenda akaweka macho yake Kenya. Mungu aliweka macho yake Kenya, na Mungu akakanyaga Kenya. Kenya ni taifa ambalo tunajivunia. Nchi zingine zinatamani kuwa kama Kenya kwa sababu macho ya Jehova yako Kenya na shetani ako Kenya. Mahali Mungu yupo, shetani hakosi karibu. Mungu akibariki wa Kenya na gharika, shetani na mvua analeta gharika. Wanabishana na Mungu. Mungu akibariki Kenya na viongozi wazuri, shetani anakuja anaingiza matusi. Wote. So tunatarajia nini 2027? Wewe unatarajia, unashangilia matusi, unashangilia nini? Huoni mbele siku nzuri. Hata watu wengine wakianza kupiga kura, familia zinasafirishwa, anasema acha nibaki mimi peke yangu, najua vile ya kujificha hata kwa choo. Niliangalia eagle, yule mnyama aliyefunika jua usiku, wakati Mungu alinionyesha kwa ndoto, nikasema Mungu wa Ibrahimu, ndege mkubwa ana makucha makubwa, lakini amefunika jua, haliangazi Kenya. Nikaanza kuangalia chenye Mungu alinionyesha kwa jua Saturday. Nashukuru sana Pastor Eunice, pia nao walishuhudia. Hakuna mtu aliona Saturday kile kilifunika jua mwendo wa saa 5, na ni picha tuko nazo, lakini hakuna because ya muangaliangi juu.
Nyinyi mnaangalia chini mkisema sisi ni wa chini. Sisi ni kwa chini. Hata uangalie chini huwezi okota 1000. Si afadhali uangalie juu. Watu wanaangalia chini usiku na mchana, labda wataokota mtu wenye ameacha. Wakipata tishu wanagonga ndani ili waone pesa itatoka ndani. Pesa haiwezi toka ndani kama hatujaingia maombi, nchi ibadilike. Taifa libadilike kwa maombi. Pastors waingie kwa prayer. Iliharibika. Hata nikinena hivyo, kuna wachungaji ambao hata wajui nasema nini. Lakini mwenye analilia nchi, tulie vile ambavyo Daudi alililia Saul. Labda Mungu anaweza mbadilisha. Tuambie El Shaddai, leta maneno mazuri. Wewe ni Mungu ufutiaye watu makosa zao. Nchi imeharibika. Kenya inaharibika. Mfalme akitingika, nchi imetingika. Mfalme akianza kuongea upuzi, nchi imetingika. Yesu atusaidie. Tuna mambo ungeweza kufanya makubwa sana. Mimi pastor. Wakati mwingine watu wanakuwa karibu na mtu wana mislead. Inaweza kuwa tu unachaguliwa ukiwa mzuri. Tena unachagua watu walio wabaya. Ndio wanakuguard, ndio wanakulinda, ndio wanakuongoza, ndio wanakucounsel, ndio wanakufanyia counseling, ndio wanakupa ushauri. Umeisha. Unaweza kuwa na maono hata mwenyewe, lakini unapoingia kwa ofisi, wao watu wanakuja wanaua maono yako. Then taifa linaanza kukukataa na walikuchagua vizuri. Yesu atusaidie. Neno litasimama, neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama.